Wakazi wa kijiji cha Mpapa wilaya ya Kati Unguja wameelezea kunufaika na utekelezaji wa mradi wa kukuza uwajibikaji kwa viongozi ulioendeshwa na Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA.
Tunashukuru umetusaidia hata sehemu za nini kwenye maji, hawa walemavu wetu hawa waliokuweko hapa. Maji yametusaidia, lakini hajafikia haja, bado hajakidhi haja, kwa sababu maji yapo hapa hapa shehia ya kati tu hapo. Huku pembeni bado hayajafika. Mimi ninakaa hapo kidogo. Kwa hivyo mimi kwangu hata maji hayajafika, na kuna walemavu, kuna watu wazima inakuwa nayo ngumu. Kwa hivyo huu mradi tunataka bado kama unaendelea, basi uendelevu utusaidie hapa.
Naye ofisa elimu na mafunzo ya amali halmashauri wilaya ya Kati Makame Haji Steni amesema kabla mradi huo wananchi walikuwa hawaendi ofisini kwake, lakini baada ya mradi amekuwa akipokea idadi kubwa ya wananchi kwenda kuelezea shida zao.
Kuhusiana na mradi huu, kabla ya mradi ilikuwa watu ni kidogo sana ambao walikuwa wanafuatilia hizi shughuli zao, lakini baada ya kuja mradi na kutoa elimu, kwa hivyo tumepata watu wengi kuweza kuyatambua mambo yao na kuyafuatilia ili kuweza kupata maendeleo yao. Sasa mradi umetusaidia sana kwa sababu umetoa elimu kwa vijiji vingi na watu kuweza kujitambua na kufanya shughuli zao. Kwa hivyo ni mradi mzuri ambao tunaomba uendelee na uongeze vijiji vingine, wacha mbali vile ambavyo tumefuatilia na kufanya kazi navyo, lakini tuweze kwenda mpaka kwenye vijiji vingine ambavyo vina matatizo kama haya ambayo yalikuwa nayo wenzao au mengine zaidi ambayo tutaweza kushirikiana nao katika kuyaondoa.
Kwa upande wake, ofisa wa maji wilaya ya Kati Ali Abdu Ali amesema kuwa mradi huo umeweza kuwafanya wananchi kuibua changamoto nyingi zinazohusu maji.
Mradi umeweza kutuunganisha pamoja na wananchi na hasa wale ambao wanahitaji mahitaji maalum, kwa maana kwamba tumeweza kuwafikishia huduma zetu na tumeweza kutambua changamoto zao ambazo zinawakabili. Kwa maana hiyo, kwa ujumla tunahisi kwamba mradi huu umekuwa na mafanikio makubwa hasa katika taasisi yetu na umetuwezesha uwajibikaji wetu na pamoja na kwamba kuzitambua changamoto ambazo zinawakabili wananchi. Jambo hili nahisi kwamba labda ni bora na pengine mradi kwa sababu umeleta mafanikio makubwa hasa kwa taasisi na kwa wananchi wenyewe, basi ni vyema kwamba mradi huu labda ungekuwa ungeendelezwa na pengine labda ungepata bajeti zaidi, kwa sababu kama ambavyo tunajua tumeibua changamoto nyingi wakati tunatekeleza mradi huu pamoja na wenzetu wa TAMWA. Lakini baadhi ya changamoto zinaonekana kuzitatua zilikuwa ngumu kwa sababu hata bajeti ya taasisi yetu ilikuwa haijielekeza huko kunako hizo changamoto. Kwa maana hiyo ina maana kwamba kama TAMWA na wao watapata angalau pia baadhi ya bajeti fulani au watasaidiwa na taasisi nyingine zinazoweza kutoa misaada zaidi, tunaweza tukashirikiana kwa pamoja, basi tukaweza kuwajibika zaidi na tuweza tukatatua changamoto nyingi ambazo zinakabili wananchi, hasa wale ambao wanahitaji mahitaji maalum. Hapa namaanisha walemavu, pengine na wanawake na watoto ambao mara nyingi hizi huduma wanakuwa hazipati kwa ukaribu zaidi. Ni lengo la serikali au kwa ujumla kwamba kuona kwamba huduma maji safi na salama inafikia wananchi wote na kwa karibu zaidi, lakini kama ambavyo tunafahamu bado hatujafika katika maeneo kukamilisha hili kwa 100%. Kwa hivyo ina maana kwa wote tukishirikiana na TAMWA pamoja na taasisi nyingine ambazo zinaweza zikasaidia hili, basi tunaweza tukafika mahali paka pazuri zaidi na wananchi wakafaidika na huduma zetu.
Ofisa wa afya halmashauri wilaya ya Kati Dr. Tatu Ali Amor amesema mradi wa kukuza uwajibikaji kwa viongozi Zanzibar yani PAZA umesaidia baadhi ya wananchi kupata ufumbuzi wa kero mbalimbali zinazowasumbua.
Hajui manake ile uwepo wa zile daraja pia alikuwa hawezi kufahamu kama kuna daraja la kwanza, daraja la pili, I mean cottage hospitali za wilaya. Kwa hiyo alikuwa hata akiambiwa hapana atapiga makelele yake basi huko huko. Hata hajui kwamba maskini kumbe ilikuwa kile dawa ile Mpapa haipatikani, kumbe ilikuwa kutokana na ile mpango ulivyopangwa na wizara. Tuendelee na mradi. Tuendelee na mradi kwa sababu umetutoa katika sehemu fulani kutupeleka katika sehemu fulani. Kwa hiyo naamini once utapoendelea huu unaweza ukatufikisha kiwango kizuri tu cha huduma zetu za afya kwa jamii.
Sheha wa shehia ya Mpapa Khalid Ramadhani amesema mradi huo umesaidia wananchi wake kuelezea changamoto zao na kuzitafutia ufumbuzi.
Mradi wa PAZA naofahamu kwa ajili kama ulivyokuja kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi, Na hususan hasa wananchi ambao walikuwa wenye ulemavu, kwa sababu wenye ulemavu inakuwa kidogo wanakuwa haki zao nyingi ambazo wanakuwa wanaweza kuzikosa. Kwa vile kwa kiasi sasa hivi wananchi kupitia mradi huu, hapo mwanzo ilikuwa watu hawajui maanake njia za kudai zile haki zao, kama wanawake ambao wanakuwa tujalie wakaachika, kuna baadhi ya vitu vingi ambao wenyewe wanakuwa wanavikosa. Lakini vile vile kama mambo ya urithi haya pia kulikuwa kuna baadhi ya watu walikuwa nazo pia walikuwa wanazikosa. Lakini baada ya kuja TAMWA na kuja na mradi huu, basi kutoa elimu, sasa hivi wananchi kwa kiasi wameweza kuelimika na kuwa wanaweza njia ya kujua kudai haki zao. Hata vile vile hata kama unafanyika udhalilishaji, basi pia kwa sasa hivi pia wanakuwa wanafahamu nini udhalilishaji au ni vipi mtu haki zake anaweza kuzikosa. Kwa vile kidogo nahisi wananchi mpaka hapo wamefika pahala pazuri. Kuna baadhi ya watu manake kama wanapata matatizo, wengi wanakuwa wanakuja kwangu, na wanapokuja mimi kwangu basi natafuta njia ambazo zile za kuweza kuwasaidia au za kama naliweza mimi kulisimamia nalisimamia, nilikuwa siliwezi basi nalipeleka kwenye vyombo vya sheria na nachukuliwa hatua zake na kwa hakuna tatizo.
Mradi wa PAZA unatekelezwa kwa ushirikiano kati ya Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA Zanzibar, Jumuiya ya Waandishi wa Habari za Maendeleo wa Hamaza na Jumuiya ya Kuhifadhi Msitu wa Ngezi Pemba Ngereniko, chini ya mpango wa kuzisaidia asasi za kiraia Zanzibar ZANSAPS unaotekelezwa kwa ufadhili wa Umoja wa Ulaya.
Kupitia tovuti yetu www.zanzibarleo.co.tz unaweza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, makala, tahariri, maoni, uchambuzi, michezo, kitaifa, kimataifa. Na pia usisahau kutangaza nasi kupitia gazeti letu la Zanzibar.